Kinaitwa Kijiwe Nongwa, visivyo vitambulisha wenyewe Kijiwe Nongwa. Nimewakuta wababa wamekaa wana discuss maisha. Si unajua tena pilika pilika za mtu mweusi. Hapa nimekutana na baba. Subiri labda niwaulize majina. Baba yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahmud.
Mzee Mkomwa. Nashukuru kwa kukutambua.
Nashukuru pia na
Mimi ni mtangazaji wa Sheikh Katoto TV.
ndio.
Leo nimekuja hapa kwa swala moja. Tumekaa mezani kule, tumejaribu kulijadili, tumeshindwa katika kipindi chetu cha mjadala. Tumeona tuje kupata na mawazo ya wenzetu.
Sasa
Kwa hiyo swali letu kuu au mada yetu kuu ni halali mzazi kumchagulia mwanawe mchumba wa kumuoa au kuolewa naye?
sawa kabisa. Ni kama vile nilivyoongea mwanzo.
Sijakuwepo mimi ulipoongea.
Mimi naona kwamba majibu hayo yote mawili yanafanana. Mzazi anaweza akamchagulia mtoto wake mke na akamchagulia mume, na anawezekana tena asimchagulie akachagua mwenyewe mtoto, kutokana na mazingira sasa hivi tunayoishi. Lakini kikawaida ni kwamba kwa mimi binafsi yangu na jinsi nilivyolelewa na wazazi wangu, mimi naona hata akinichagulia mke wa kuoa sidhani kama wazazi wangu wangefanya makosa.
Kwa hiyo kwamba unasema kwamba inawezekana au haiwezekani.
Yes, hilo ndo maana yangu.
Yaani unamaanisha kwamba inawezekana kwa kipengele gani na haiwezekani kwa kipengele gani?
Kwa kipengele, kwa maana kwamba mzazi anapomchagulia mtoto wake mke au mume wa kuolewa au kumwoa, ana maana kwamba hataweza kumchagulia mtoto wake kitu kibaya.
Sawa.
Yeah.
Lakini kuna swala lingine hapo linajitokeza.
Ndio.
Inawezekana mtoto kama mtoto alikoishi huko ana mchumba wake, anampenda mwenyewe, ametafuta maisha yote. Mtoto anafika kwa mzazi, baba, mimi nimefikia umri nataka nioe. Na nataka nioe, nimekuja na mtu wangu nataka kumuoa. Mzazi akakataa kwamba huyo mwanamke mimi simtaki, ni halali sio halali?
Kwa kweli kwanza, kutokana tukienda kwamba kimapenzi baina ya watu wawili si sawa kuingilia, tunarudi tena pale pale. Umeona vizuri eh? Lakini huwa mara zote mzazi anapokuwa anamkatalia mtoto wake kwa maana kitu fulani hakikufai, sidhani kama anakuwa anamkataza kwa ubaya. Kuna kitu mzazi, kwa sababu anajua mengi zaidi kuliko yule mtoto pale. Pengine kishamchunguza, unaweza ukamjua mtu kwa kumwangalia. Kwa mtu mwenye akili zake timamu, anaweza kumjua mtu tabia zake na jinsi mwenendo wake ulivyo kwa jinsi, kwa kumwangalia tu kwa macho. Sasa wewe, nyinyi wote ni watoto, mmekutana huko porini na mjuani. Mnaniletea mimi hapa uhuni wenu, mmetoka huko mlikotoka huko. Huyu amjui mwenzie, huyu amjui mwenzie. Kwa sio bwana. Kesho ananiambia namtaka huyu. Kesho na kesho, ndio maana unakuta sasa hivi vindoa vishenzi vishenzi vilivyovutika kibao mitaani.
Kwa hiyo kwa sababu kwamba wametafutana wenyewe.
Yes.
Sasa je, mfano wewe umemtafutia wewe na yule mwanao hakumpenda yule mwanamke, akaenda kule asiishi naye, uogopi mzazi kupata lawama?
Unajua kwa pale ni rahisi sana mimi kwanza ninavyokuja kumwomba msamaha mwanangu, sasa jichagulie mwenyewe unayemtaka. Kwanza kikwetu sisi. Kwanza ngoja nikwambie mimi nataka kwetu sisi. Ni kawaida kwetu sisi hivi sasa hivi tu kwa sababu watu wameingia mjini. Lakini kawaida mtoto wa kiume au wa kike lazima achaguliwe mke au mume na wazazi wake.
Kwa mila yenu nyinyi.
Yes, hivyo ndivyo tulivyofundishwa sisi.
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo unatuletea kwa mila yenu nyinyi, kwa mila za watu wengine tu.
Yes. Mimi ni Mzigua bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kule kwetu Tanga ndio tunapofanya.
Hey, yes.
Sawa kabisa.
Unaona vizuri hiyo? Kwa hiyo sina wasiwasi ninapolijibu hili swali.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba nina uhakika na ninalojibu.
Haya, nashukuru kwa hilo baba. Lakini jamani, kutokana na hapa bado nipo hapa hapa Kijiwe Nongwa, kuna mtu mwingine, ngoja kwanza nimpate naye nimsikilize wazo lake.
Sasa
Nimekutana tena na baba yangu mwingine. Baba za saizi.
Sasa mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema, lakini si unaitwa nani?
Mwema sana. Mimi Mr. Magombeni.
Mzee Magombeka. Naomba nikuulize. Nadhani mada hapa tulikuwa tunaiongea umeisikia.
Yaani nimesikia vizuri.
Sasa je, wewe unaonaje?
Kwa mtazamo wangu mimi kulinganisha na karne au tuseme maisha yalivyo dunia sasa hivi imebadilika. Tofauti na tulivyokuwa sisi. Lakini kwa sisi kama mfano kama mimi nizungumzia kwa kabila yangu. Umeona bwana, ilikuwa uwezi mtu tu ukatoka kwa kuzoea wewe uchukue mwanamke unampeleka nyumbani kwako, mimi unataka. Ilikuwa lazima sisi tukikua wazazi wetu, umeona bwana, ushafikia umri wa balehe, umeona bwana, baba anakuwa anatafuta mke au sio bwana, unaoa unaenda unaangaliwa, kwa sababu zamani kulikuwa na magonjwa ya kulisi. Kwa mfano walikuwa wanakataa, kuna magonjwa ya pumu, umeona bwana, mwingine ilikuwa zile ukoma, umeona. Kwa hiyo hizo zote walikuwa wanaviepuka hivyo, kwa sababu familia unaweza kuivaa ukapata hata watoto ukazaa, na ndio maana utakuta hata huko kwetu si pwani huko ukuti watoto wanaozaliwa wa ajabu ajabu, kwa sababu watu walikuwa wanaoana kwa kufuata misingi na taratibu. Lakini kulinganisha na nyakati zinakwenda zinaishia kwa kipindi hichi sasa hivi za hizo kuanzia hiyo 2000 kuja huku juu, Watoto ndio wanakutana kama katika mazingira, wengine kwenye Facebook, wengine ndio kama hivyo vioni, umeona, wanaoana. Lakini kwa mtoto ambaye alitoka kwenye mifupa ya mtu, lazima aweze akakurupuka tu moja kwa moja aseme tu analeta mtu kwako. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa juzi kushinda jana. Umeona bwana, mwanangu mtoto wa mke wangu, yani mtoto wa dada yake, alikuja nyumbani akaenda kuniambia kama bwana, mimi baba nataka kuoa. Nifanyeje? Umeona bwana, nikamuuliza kwanza, umepata mchumba? Napata mchumba. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Utafute mchumba. Umeona eh? Kwa hiyo taratibu nyingine tukaanza taratibu taratibu, pamoja bado hajakamilika, lakini lazima kwanza mtoto afanye nini? Aje kwa wazazi wake. Umeona?
Kwa hiyo tunampa hongera sana kwanza huyo mwanao, yaani kaenda maadili yale yale yanayohitajika popote alipo.
Ndio.
Hongera sana binti nani anaitwa nani mwanako?
Yule Salumu.
Salumu. Haya Salumu, unatakiwa uende na mwenendo huo huo, ndio wazazi wanapopenda. Haya tuendelee.
Ehe, umeona bwana, lakini sasa kulinganisha na karne hii sasa ya vijana hawa kama unavyosema wa 2000, wengi ndio kama hivi vyuoni, wengine kuna simu zenu za janja hizo, umeona bwana, wanakutana, umeona.
Vijana wakae na nanili
Kwa hiyo inakuwa ngumu. Utakuta ndio maana hata sasa hivi ndoa nyingi haziwezi kukaa. Mimi mpaka sasa hivi ninavyokuambia nina ndoa, mke wangu nimeoa mwaka 2000. Sasa hivi tuna miaka 24. Na mimi nilioa mwali wa ndani. Ushaelewa vizuri? Mwali.
Kwa hiyo nao ulichaguliwa.
Wazazi wangu waliniambia kwamba bwana kuna hivi kuna hivi hivi, twende tukupeleke kuna mchumba au sio bwana, nikashirikisha sababu mimi babangu alishakufa muda mrefu, lakini nilikuwa na mjomba wangu. Mjomba wangu na mkewe walisimama kidete, tukaenda kuona mchumba, tukapata taratibu zote za kupeleka mahali na kila kitu, tumeoana, tunashukuru Mungu mpaka sasa tuna watoto watatu. Umeona bwana, miaka sasa 24 ishapita. Umeona, lakini vikwazo vidogo vidogo vipo kugombana, lakini tunaishi kama zamani.
Ndio kawaida.
kawaida.
Lakini sasa ndio hivyo, siku hizi watu mnakutana. Kwa mfano mimi Mzaramo, umeona bwana, na taratibu zangu na mila zangu. Mtu mwingine labda Muhaya yupo, mtu wa Bukoba, umeona, na taratibu na mila zao. Kwa hiyo kuzileta hizi pamoja, lazima kuna vitu fulani tu tutasigana. Umeona bwana, kumbe kwa yule mwanamke kwake ni kawaida, lakini kwangu mimi ni kikwazo.
Kwa hiyo wewe unataka tuambie Wazalamu waoane kwa Wazalamu, Wandengereko kwa Wandengereko. Sijakuelewa.
Sina maanishi hivyo, lakini kwa mfano kama sisi kwetu kwa zamani, kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni aghalabu sana mtu ni atoke kwa mfano Mzaramo kwenda kumuoa labda Mchaga, ilikuwa ngumu, au sio bwana? Na kwa nini wazee walizingatia hilo? Kwa sababu walikuwa wanajua mila na tamaduni za hawa watu mbili tofauti. Kwa hiyo lazima kutoka kuna vitu fulani kutoka kuna sigana. Lakini atapokuwa kwamba mimi yule Mzaramo mwenzangu, na maana kama ugali wa muhogo anajua. Kama ikifika Jumamosi ngoma Mtanga au sio bwana, yeye anaenda na mimi naenda. Umeona? Lakini yule Muhaya wa nani ikifika Jumamosi akitaka kwenda Msanga yule lazima akataze. Sasa mila yetu sisi ngoma ikipigwa wote lazima tuwepo. Kuanzia baba, mama, mjomba au tu bwana baba mdogo, mtoto, umeona, lazima tuwepo kwenye ngoma. Sasa yule mwana atakubali?
Hakubali kabisa kweli.
Umeona? Hawezi kukubali. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wazee walikuwa wanazingatia vile vitu kulinganisha na nyakati zile. Lakini sasa kama tunavyosema kwamba dunia inabadilika kulinganisha na nyakati sasa hivi zisizokuwepo, umeona? Inakuwa ngumu kwa sababu watu wengi wamekuwa mchanganyiko. Kwa mfano kama hiyo zama tunazozungumza Dar es Salaam, watu wengi walikuwa makabila labda walikuwa na mawili makubwa, Wazekeleko na Wazaramo. Na karibu hao wote tamaduni na mila zao zinajadiliana. Lakini sasa hivi umeona watu wanatoka sehemu mbalimbali, umeona? Kwa hiyo mtu akishamuona mchumba, umwambia wewe bwana mimi haiwezekani, inakuwa ngumu, lakini hata ndoa zake ndio zinakuwa kama hivyo. Haziwezi zikafanya nini? Zikadumu. Umeona bwana?
Kwa hiyo inamaanisha kaka kwamba kwa zama hizi unatakiwa mwanao umuache anachopenda mwenyewe.
Kwa sasa hivi kwa karne hii yani inabidi tu umwache. Ila kama mtoto ambaye mwenyewe kujiheshimu anaweza akaja kusema, lakini kumzuia inakuwa ngumu kulinganisha na nyakati.
Kwa hiyo kwamba mtoto akiamua mimi nimekuja na mchumba wangu, ni haki tu kumwachia, haina maana kwamba kumwambia usioe mwanamke huyu.
Mwenyewe ataona moto wake.
Sawa. Asante kaka, kazi njema. Haya jamani, baada ya tunaendelea, tuko mtaa kwa mtaa, jino kwa jino, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Bado tuna kazi mpaka tupate mwafaka. Kaka samani, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Juma.
Muhammad Omari. Sawa, nadhani mada umesikia wakati naongea na mwenzio. Haya, wewe toa maoni yako.
Mimi maoni naotoa sasa hivi kwa vijana hawa 2000 hawa waliozaliwa 2000, sababu hawa vijana waliozaliwa 2000 wengi sio kama wanaoana, wanachukuana, sababu unaweza kumkuta mtu kamchukua mwanamke anakuletea nyumbani kwake mzazi, baya mimi nishaoa. Wewe hata hujui ndoa yenyewe imepita vipi, hata hujui huo uchumba ulifanyika vipi, lakini anakwambia mimi nimeshaoa baba, kwa hiyo huyu hapa mkweo na nini. Sasa kwa sababu mambo yenyewe yanaenda ki 2000 2000, na yeye unapeleka hivyo hivyo, tunakubali hivyo hivyo. Lakini haswa haswa ukitaka mwanamke utafutiwe na mzazi.
Kwa hiyo nataka uniambie, yani unaenda Kwamba unakubali kutokana na wakati, lakini sio maadili yale.
Yale sio maadili. Maadili unatakiwa utafutiwe na wazazi. Ndio maadili, yani ndo mtoto wewe bado mtoto upo kwa wazazi. Umeona, unatakiwa utafutiwe na wazazi, wamwangalie yule mtoto, wazazi wake, kwa huyu ana baba, huyu ana mama, na je, pale kuna dini? Maana kuna kwingine hakuna dini, kuna bangi. Ushaelewa hiyo? Pale kuna dini, pale kuna dini. Kupo vizuri, kupo vizuri. Na wazazi wapo vizuri, wapo vizuri. Ndipo mtu unaposema sasa mimi natoa barua na kuolea huyu hapa.
Sasa kakaangu, nisikilize swali langu.
Mm.
Unasema watoto wa 2000 ndio na matukio kama hayo. Utakuta mtu mwingine sio 2000, huyo anawezekana hata wa 90 au 80.
Mm.
Baada ya kutoka shule kwenda kasoma huko, kazunguka katika masomo yake mpaka kwanza degree, muda ushaenda miaka mingi huko huko chuoni kapata anayempenda, wakaanza wote mpaka anafikia hatua sasa anataka kumuoa. Ikiwa yeye kama mzazi unaletewa mtu kama yule, baba, mimi natoka huko nilikuwa natembea, kuna mweza wangu nimempenda, kwa hiyo na sasa hivi naona nishafikia umri nataka nimuoe. Je, ni halali kumpa ruksa muoe au ikiwa kwa sababu wewe desturi zenu za kuchaguliana hivyo utamkatalia?
Sasa kwa sababu yeye ndio maana nikakwambiaje, ndio narudi mle mle kwenye 2000. Kwa sababu wao tayari wenyewe kuwashaangaliana wacha nini kila kitu. Kwa hiyo wao wanakuja pale kama kuja kukudhibitishia tu kwa kuna hilo swala ambalo nataka kuoa. Wewe unamkubalia kwa sababu tayari wewe wao wenyewe umeshamaliza kila kitu kule. Wewe kuna nini gani? Lakini ingekuja pale nyumbani kwa baba au mama, mimi nataka kuoa. Kwa hiyo mimi sasa ndo nimwambia bwana, mimi sasa nakutafutia.
Kwa hiyo ushauri wako, unashauri hao vijana wetu kabla kuanza wazo la kutaka kuoa mwanamke, kabla hajatafuta, arudi kwanza kwa mzazi apate ushauri, ndio akatafute mtu wa kumuoa.
Ewa. Sasa arudi kwanza nyumbani kwa wazee, awashauri wazee, na wazee wao hawaachie lile jambo. Wao watalifanya wao, kuoa, pesa, si mambo, kila kitu wanamaliza wao. Yeye anachukua mke anaondoka, kwa sababu washathibitisha kwa yule mtu anamchukua wanamfahamu kuanzia wazazi wake na taratibu zake na sheria zake pale nyumbani, yaani kila kitu anakijua. Lakini tofauti na wao wanapochukuana, mtu wa Musoma si Bukoba si wapi, wewe unazoa kwa sababu ni kutaa chuoni, ile sio na ile sio ndoa, na ndoa ile hawakai.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini jamani, bado naendelea, yani bado naenda mmoja baada ya mwingine. Hiki ndio kijiwe nongo.